Katika maisha kila mtu anakuwa na mapito yake. Kuna mapito ya aina mbali. Kila mtu ana ushuhuda. Tofauti ni kwamba tumetofautiana historia zetu katika ushuhuda. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo pia tunao ushuhuda mkubwa tu. Ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa yeye kwa kabla ya kuweza kumpokea Yesu, alikuwa yeye ni Muislamu. Yeye alikuwa ni upande wa pili wa dini, na kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anaendelea navyo huko, lakini pia kuna mambo mengine mengi ambayo aliweza kuyafanya. Leo tuna ushuhuda huu ambapo atatueleza mapito yake, lakini pia na safari yote ya wokovu mpaka kufikia leo. Lakini sambamba na hayo pia katika ushuhuda huu kuna masuala mengi mengine mengi, kuna masuala ya imani za kishirikina na vitu vingine vingi. Nikuombe sana uweze kuwa nami katika siku ya leo, kwa sababu huu ni ushuhuda mkubwa sana ambao naamini utakubariki. Kaa nami tunapoanza hadi pale ambapo itafika tamati. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikukaribishe sana kwa sababu ushuhuda huu ni mrefu, lakini naamini kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kujifunza iwapo tutakaa pamoja mwanzo hadi mwisho wa ushuhuda huu. Nikukaribishe sana na moja kwa moja ninaye mgeni wangu katika studio leo ambaye ameweza kunitembelea. Utakuja umfahamu ni nani, anaitwa nani, anatokea wapi na ushuhuda wake kama nilivyokueleza kwa ufupi, na kwa undani zaidi tutakuja tuweze kufahamu. Hivyo basi ni kuombe popote pale ulipo tuweze kwenda sambamba hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya ushuhuda huu. Yako mengi ya kujifunza iwapo utakubali kukaa nami hadi tamati. Karibu sana, na mgeni wangu ndo huyo hapa kama unavyomuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana kwa kuweza kufika.
Nashukuru, asante sana.
Amen.
Nawe pia ubarikiwe. Amina.
Naam, na mgeni wangu tayari amekwisha fika hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Na moja kwa moja basi tuanze kwa kukutambua jina, uanze kwa kujitambulisha jina na tuendelee.
Mimi kwa majina naitwa Sheikh Omary Jumaa Mohamedi Mwinyi Mnyeshani.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Natokea mkoa wa Tanga, wilaya ile ya Pangani, katika kijiji cha Madanga.
Haya, karibu sana na tuko tayari kusikia kuhusiana na ushuhuda wako. Tuko Tabora hapa. Umefikaje Tabora, ilikuwaje mpaka ukawa hapa na mambo mengine tuyafahamu kupitia ushuhuda wako. Karibu.
Asante. Kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mzaliwa wa Tanga katika wilaya ya Pangani, natokea wilaya na ile ya kijiji cha Madanga, kata ya Madanga na tarafa ya Madanga. Yaani hapo kijijini kwangu ndiyo kata ndiyo tarafa hapo. Kwa asili ni Muislamu kwa asili, lakini ninavyozungumza sasa mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Bwana Yesu ameniokoa na sasa hivi ninatoa ushuhuda kuwa Yesu ni Bwana, kitu ambacho sikuwa nimefikiri, sikuwa nimewaza, sikuwa nimejua hapo kwanza kama kuna siku moja nitakuja kusema Yesu ni Bwana. Historia ya maisha yangu inaanza mbali kidogo kwa sababu nimepita katika mapito magumu nikiwa tangu mtoto mdogo. Nilifundishwa uchawi nikiwa mtoto mdogo kabisa wa miaka 6, kuanzia miaka 6 hapo nimefundishwa, lakini sio kwa kupenda, kwa sababu sio kama shule ya msingi kwamba mtu anapelekwa ama kwa kupenda au wazazi wamependa, lakini hii sio kwa kupenda. Kwa kawaida kitu kinachoitwa uchawi hakipendwi na yoyote. Hakuna mtu duniani anapenda uchawi, isipokuwa kama mtu ataupenda ni baada ya kuona matunda fulani ya uchawi huo, lakini au kuadisiwa faida. Manake kuna watu wanadisia faida kwamba uchawi una faida, ukiwa mchawi utaweza kufanya hiki, utaweza kufanya hivi, hautashindwa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo mtu anahamasika. Lakini Mtu tu kawaida hajui chochote kuhusu uchawi, ni vigumu kuupenda. Jamii nyingi duniani zinauchukia uchawi, lakini bado wachawi wapo. Yaani pamoja na kuchukia uchawi, bado uchawi upo, watu wanaroga, watu wanafanya uchawi, na tuna wachawi wengi tu. Wengine wanafanya uchawi kwa kujua, wengine kwa kutokujua, wengine kwa kulazimishwa. Na watu wanalazimishwa na kupewa sharti kwamba huruhusiwi kukiuka, huruhusiwi kusema. Kwa hiyo anajifunza kwa amri hiyo na utisho na vitisho vya hali ya juu bila kuwa na msaada wa mahali pa kutoka. Sasa mimi ilitokea siku moja nikiwa nimelala nyumbani, nikasikia mtu anagonga mlango. Anagonga mlango. Nikasikia. Lakini anapogonga sikuweza kwenda kufungua kwa sababu ni usiku sana. Alafu kumbuka ni mdogo, nikasema wakubwa watasikia.
Kama umri gani hapo kipindi hicho?
Miaka 6.
Okay.
Wakubwa watasikia. Akagonga mara ya pili, akagonga mara ya tatu. Tukaona ameingia ndani. Alipoingia ndani, yule mtu alikuwa ni mama mmoja hivi ambaye namfahamu. Yule mama namfahamu, nikamwangalia, nikawa najiuliza ameingiaje? Akaniambia niamke. Lakini nimelala na watu wengine. Akaniambia niamke. Kwa ishara akaniashiria kuamka. Nilipoamka akaniambia nimfuate. Tukaona tunatoka nje. Tunatoka nje. Tunatoka lakini bila kufungua mlango. Tunatoka tu. Na mlango umefungwa, tukatoka. Tulipotoka tukaianza safari, tukatembea.
Na hapo ilikuwa ni kwenye njozi, ndoto ama moja kwa moja unaona kile kitu?
Moja kwa moja namuona kabisa mtu huyu. Tukatoka nje, tukaanza kutembea umbali mrefu sana. Umbali mrefu mno. Lakini umbali huo mrefu tumetembea kwa dakika chache. Chache sana. Tukawa tumefika hapo. Baada ya kuwa tumefika hapo, akatandika kitambaa chini, akaniketisha hapo. Akaniambia, bwana, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikukabidhi. Hiki kitu kitakuwa na manufaa na faida kwako na kizazi chako. Ni kitu kizuri sana. Akaniambia hichi kitu nilipewa na mtu nikukabidhi. Kuna mtu amenipa nikukabidhi wewe. Lakini kama asingeniwekea sharti, na kwa ninavyomheshimu lazima nifuate hilo sharti. Kama isingekuwa ni sharti hilo, nisingekupatia. Zawadi hii ni kubwa mno. Ni hazina kubwa mno. Ningebaki nayo mimi au ningempa mwanangu, ningewapa watu wa familia yangu. Lakini kwa sababu namheshimu aliyenipa, inabidi nikupe tu. Lakini sasa hivi unaweza ukaona ni kitu kibaya, ila miaka ijayo kitakapoanza kukusaidia utakuja kunikumbuka. Sasa alichokuwa ananipa ni donge moja hivi kubwa kidogo, ni kipande cha lulu. Akawa ananikabidhi ile lulu. Sasa kwa sababu sikujua ni nini, nikawa nakataa. Nikawa nakataa. Nilipokuwa nakataa, akawa ananibembeleza, akanibembeleza, sikupokea. Akatumia ukali sasa. Bado sikupokea. Nilipokataa kwa namna zote mbili, akanipiga. Akanipiga. Lile kofi ni kofi ambalo sijawahi kupigwa kutoka nimezaliwa mpaka umri huo na mpaka leo. Piga kofi ilikuwa sio kofi la kawaida, ni kofi lina ushetani ndani. Nilipiga kofi moja nikazimia. Nilipozinduka nikakuta ile lulu niliyoikataa kwa hiari imewekwa kwenye kiganja changu cha mkono. Imeweka mkononi. Sasa nilipoamka nikakuta kile nilichokikataa kwa hiari kimewekwa mkononi, manake nikagundua hiki si kitu kizuri, kitakuwa kitu kibaya. Kwa nini nimekataa kwa hiari alafu ameamua kunilazimisha? Nikaamua niitupe mbali, iwe mbali nami. Nilipojaribu kutupa, kumbe ile lulu ilikuwa imeganda kwenye mkono, haiwezi kutoka. Nikatupa tena, haitoki.
Nikajaribu kuigonga gonga chini, sugua sugua kwenye mti, haikuweza kutoka. Sasa baada ya kuwa imekataa kutoka, nikasubiri nione hatima ya ile lulu, nini kitaendelea. Nikaona ile lulu inapoteza mwanga wake, ilikuwa inang'aa, inapoteza nuru yake. Lakini kupoteza kwake ni kuzama ndani ya kiganja cha mkono. Mkono ulitanuka, inazama. Sasa inapozama, inazama kwa shida, inaniumiza, inasababisha maumivu makali. Ikatembea kwenye mkono, ikatembea ikawa ikazama yote, ikatembea kwenye mkono mpaka kwenye bega la mkono wa kuume. Ikazunguka kutoka bega hili moja kwenda bega jingine la mkono wa kushoto, ikatembea mpaka mkono wa kushoto, ikashuka mpaka chini, lakini haikutoka. Ikarudi tena kwenye bega, ikaja ikafika kifuani, ikawa inatembea inaenda mgongoni, ikaanza kutembea. Alafu akaituliza, akanirudisha nyumbani. Nyumbani aliponirudisha, tukaingia ndani, akanilaza, akaniambia haya yaliyotokea usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia mtu yoyote utakufa.
Na huyo mtu ambaye alikuwa na kuongoza kufanya yote hayo, uliweza kumfahamu kwa kipindi hicho?
Nilikuwa namfahamu vizuri sana. Alikuwa ni jirani, sio mbali kutoka hapo nyumbani. Namfahamu vizuri sana. Alikuwa ni mama mmoja hivi. Sasa akanitishia, akaniambia sio kusema tu, hata ukiwaza kusema, mimi kabla hujasema nitakuwa nimeshakuua. Nitakuwa nimeshakuua kwa sababu sitaki hii siri ijulikane. Watu watagundua mimi ni mchawi. Sasa nakutiisha ukae kimya, usiseme na wala usiwaze. Ukiona lile wazo linakuja la kutaka kusema, fanya jambo lolote la kupoteza ile wazo. Kwa hiyo nikakaa nikawa naogopa. Kwa sababu mazingira niliyokulia, tunasikia habari za uchawi. Na kila anayezungumza habari za uchawi huwa anazizungumza vibaya, kwamba wachawi wanaua watu, wachawi wanaweza kufanya yale yasiyowezekana kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo hadithi nyingi za uchawi zile zikawa zinanitisha kwamba ni haya aliyosema inawezekana sio utani, ni kweli kulingana pia na hadithi ninazozisikia. Kwa hiyo nikakaa kimya. Siku ya pili akaingia tena, akanichukua safari ndefu tena ile, tukaenda kule, akaniweka kama alivyoniweka jana, akairuhusu ile lulu iliyokuwa imetulia ndani yangu ianze kutembea tena. Ikatembea tena, ikaanza kutembea, ikatembea, ikatembea, ikatembea. Itapotembea ninalia, ninasikia maumivu makali sana. Inatembea napata shida, nasikia maumivu makali. Yaani ni maumivu makali kuliko ninavyoeleza. Akaituliza. Kwa hiyo ikawa kila siku anairuhusu inatembea, inatembea, kila siku inatembea, kila siku anairuhusu. Alafu baadaye akasema leo ndio mwisho wa kuiruhusu hii lulu itembee ndani yako. Leo ndio mwisho. Sasa kuanzia hapo hiyo lulu iko ndani yako, ikawa imekaa kifuani. Naisikia kabisa kifuani imetulia. Akasema itakusaidia. Na kuanzia sasa nitakuwa nakufundisha kila siku jinsi ya kutumia hiyo lulu. Lakini bado aliniambia atanifundisha, ila hakuweza kunifundisha matumizi ya ile lulu. Ikawa ikifika usiku anakuja kunichukua, tunatoka nje, tunaenda mahali, kuna vitu ananifundisha, lakini alichokuwa ananifundisha ni uchawi. Lakini kila ninavyojaribu kutafakari havihusiani na kile kilichomo ndani. Hagusii chochote, yani hazungumzi chochote kuhusu lulu iliyoko ndani yangu. Kwa hiyo nikawa nafundishwa uchawi. Nafundishwa vitu kadhaa. Nimefundishwa vitu vingi sana na huyu mama. Kwa kweli alinifundisha vitu vingi sana. Alinifundisha namna ya kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Alinifundisha namna ya kutawala maongezi. Unaweza ukafika mahali ukatawala maongezi, yani unakuta watu kwenye kikao, unaamua tu hawa watu mimi wanisikilize, na kweli wanakusikiliza. Akanifundisha jinsi ya kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kufungua mlango. Akanifundisha namna ya kufukua kaburi Bila kutumia chepe, yani unatoa maiti ndani kama malighafi ya kufanya vitu mbalimbali. Akanifundisha katika maiti kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, unaweza ukatumia kwa hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Alinifundisha pia namna ya kuaguagua, kama kutapata madhara, nidhibiti vipi madhara yaliyonipata, kama kuna mtu anaumwa nimwague vipi. Kwa hiyo akaanza kunifundisha, na alikuwa ananifundisha kwa bidii kweli, na nilikuwa makini kweli kumsikiliza, na hata yeye akanisifia akasemaje, ni moja ya wanafunzi ambao wamekuwa bora katika watu niliowahi kuwafundisha. Lakini nadhani pia ubora ulikuwa ni kwa sababu ya uoga, naogopa nisikosee.
Maana ushaambiwa
Huku adhabu yake ni kifo.
na adhabu ni mbaya zaidi.
Sasa na pia kuna vitu vingine anakwambiaje, hiki ukikosea utakuwa umekosa ulichopata, hiki ukikosea utakuwa umeharibu hapa, hiki ukikosea umekufa. Sasa kuna vitu ambavyo ukikosea vinagharimu kifo. Nakwambia angalia hiki, hiki ukikosea umekufa. Kwa hiyo usije ukakosea. Hiki ukikosea umekosa unachokitafuta, hiki ukikosea umeharibu hiki, hiki ukikosea umekufa. Kwa hiyo nilikuwa napewa tahadhari kubwa ya mambo mbalimbali.
Na ulikuwa mwanafunzi peke yako tu ama mlikuwa kundi, kuna watu wengine pia?
Hatukuwa kundi, nilikuwa mimi tu, lakini yeye alikuwa ni kiongozi wa kundi jingine ambalo sio wanafunzi, ni watendakazi wenzie. Yeye alikuwa ni kiongozi wa watendakazi wenzie wa uchawi, lakini aliyekuwa anajifunza alikuwa ni mimi.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa najifunza. Kwa hiyo amenifundisha mambo siyahitaji, siyapendi, lakini najitahidi niyajue ili nisije nikaharibu. Naogopa anaweza akaniua au nikafa kwa sababu ya kuto kuyaweza. Kwa hiyo nimeishi katika tension ya namna hiyo, hatari hivyo, lakini sina wa kumwambia. Yaani nina malalamiko moyoni, nina uchungu moyoni, lakini nani atanisikiliza? Nani nimwambie? Ndio tatizo sasa. Sina wa kumwambia, sina wa kumuomba msaada. Kwa hiyo nimebaki nikiwa na shida. Imekwenda siku moja akasema ngoja nikutambulishe kwa wenzangu. Akanitoa nyumbani, akaniambia nifuate. Hakikisha sipotei kwenye macho yako. Yeye akawa anatembea kawaida, mimi nakimbia mbio, mbio za kutosha. Yeye anatembea kidogo kidogo, sasa ninachoka, ananihimiza, njoo njoo nisipotee. Njoo nisipotee machoni pako, nikipotea utakufa. Nikikupotea unakufa, watakuua. Nakimbia, nikakimbia, akaingia kwenye msitu fulani hivi. Sasa kwa sababu ule ni msitu na ni usiku mwingi, nikaingia kule nikawa nimepotea. Yakatokea majitu, wakatokea watu. Yakatokea kwanza majitu ambaye haeleweki, alafu wakaja watu. Ilikuwaje? Nikiwa ndani ya msitu amenipotea namtafuta, nikawa nasikia sauti, sauti kama watu wanakuja, sauti, sauti, sauti zinanikaribia, nazikimbia zile sauti, nazikwepa, nazikwepa, naona kama zinanifuata, nakwepa, najua kabisa kwamba huku si msituni, ngoja nijifiche. Zikanifuata mpaka ikafika mahali nikaona nimezungukwa. Wakasema leo tunakula nyama. Nikiangalia yule mwalimu wangu hayupo. Hapa naweza nikaliwa kweli. Hapa naweza nikaliwa nyama kweli. Wale watu wako serious kabisa, wanataka kunigawana. Wakati wanataka kunigawana, mwalimu akatokea akasema mwacheni. Ndio akatokea sasa akasema mwacheni, huyu ni mwanafunzi wangu, nimemleta sasa atakuwa mtendakazi pamoja nanyi, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo akanitambulisha rasmi pale. Nikaanza kuona kuna watu wengine na wafahamu pale. Nikaanza kuona, kumbe nasikia habari za uchawi, wachawi wapo kweli. Na huyu kumbe na yeye ni mchawi, na huyu na huyu. Kuna wengine kijijini pale wanasifika kwa uchawi. Wanajulikana kabisa kwamba ni wachawi. Wanajulikana kabisa. Huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Wanafahamika tu pale kijijini. Lakini kuna wengine wengi hawafahamiki. Hawana majina hayo pale kijijini, lakini ni wachawi. Nikawaona hapo. Basi baada ya kuwa nimetambulishwa, nikapewa kanuni, nikafundishwa vitu fulani hivi, Ukitaka kutoka nyumbani unafanya, manake sitakiwi kufuatwa tena.
Unaenda peke yako sasa,
Nikisikia naweza kwenda mwenyewe. Nikisikia tu kuna kengele au tarumbeta au sauti fulani hivi, nikiisikia nikapewa zile sauti zote ambazo ukisikia moja kati ya hizi inakutaka uende. Nikapewa tafsiri ya kila sauti kwamba ukisikia sauti ya hivi kuna kiki kimetokea. Ukisikia sauti ya hivi kuna kikao cha dharura. Ukisikia sauti ya hivi unatakiwa ukimbie eneo hilo. Eneo hilo ni hatari, kimbia au kimbiza vitu vyako. Ukisikia hivi. Kwa hiyo nikapewa tafsiri ya sauti zote, nikapewa namna ya kutoka nyumbani, namna ya kuondoka, nikitaka kutoka yule niliyelala naye nimfanyeje ili nimkute hivyo bila kujua kuwa nimetoka. Kwa hiyo nikafundishwa vitu vingi. Niseme tu kwamba uchawi una vitu vingi ambavyo wakati mwingine tunakosa lugha katika lugha ya kawaida ya kimwili, tunakosa lugha yake, lakini uchawi una mambo mengi, unafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo nikafundishwa ule uchawi, lakini ilifika mahali akaanza kuhesabu. Wewe sasa uko daraja la kwanza, wewe uko daraja la pili, sasa uko daraja. Lakini yale madaraja anayaweka kwa viwango gani mpaka leo sikujua, sijawahi jua yale madaraja yake alikuwa anayapimaje, sikuwahi kujua. Lakini kitu kingine ambacho mpaka leo sijajua ni nani alimpa ile lulu. Anasema anamheshimu sana huyo aliyompa. Mpaka leo sikujua ni nani alimpa ile lulu anikabidhi, sikuwahi kujua. Sasa maisha yakawa hivyo, maisha yangu yakawa hayo. Kwa hiyo mtaani naishi, naanza kuwaza na mimi sasa nimeshakuwa mchawi, lakini watu hawajui. Nani atasikiliza mateso ninayeyapata? Yakawa sasa yale majini, kumbe ile lulu niliyopewa mkononi ilikuwa ni majini yapatayo 99 yako kifuani. Yale majini 99 yanataka kutumika, lakini yule mama hajui chochote kuhusu yale majini. Alipewa tu ile anikabidhi. Yeye hakuwa mtaalamu wa majini, alikuwa ni mtaalamu wa uchawi wa tunguri. Hakuwa kabisa na utaalamu kuhusu majini. Sasa yanataka yatumike, mimi siwezi kuyatumia. Wakati mwingine mwili wangu ulikuwa unawasha sana, nawashwa, najikuna. Ukienda kuoga wakati mwili ni mbichi vile umeingia maji unatulia kidogo. Mwili ukishakauka tu unajisikia unawashwa tena. Lakini wakati mwingine nilikuwa napoteza fahamu. Napoteza fahamu sio kama kuzimia. Yaani inafika mahali sielewi chochote kinachoendelea. Japokuwa naona, naweza kutembea, lakini sielewi, yani nasahau kabisa. Nasahau hii ni nyumba, nasahau hili ni gari, nasahau hiki ni kichuguu, nasahau. Yaani nasahau kabisa, inakuwa umepoteza fahamu, japokuwa bado unaona mtu anayekuangalia na kuona uko sawa. Maana yake ilikuwa inanisababisha wakati mwingine natoka huko nasema naenda nyumbani, napapita nyumbani nimeshapasahau. Kawa nasahau vitu, nasahau. Kawa inanisumbua, lakini yale majini. Wakati mwingine naweza nikajisikia naongea peke yangu, lakini kwa sauti kubwa. Sauti kubwa ambayo wengine hawaisikii. Yanaongea, najaribu kujizuia nisiongee. Ile sauti naisikia kwa sauti kubwa, lakini wengine hawaisikii. Maana yake kuna kitu ndani yangu kinazungumza kwa sauti kubwa kabisa. Sikuwa mimi. Yale majini yanazungumza, mimi nayasikia. Wakati mwingine naona sasa watu wanasikia, sasa inakuwaje? Lakini kumbe hawasikii. Nikijaribu kuuliza watu hawajasikia lolote. Umesikia nini? Sijasikia chochote. Lakini mimi nasikia sauti kubwa.
yaani kama watu wanazungumza.
Kama watu wanazungumza, kama napewa maelekezo fulani hivi. Lakini sikujua ni nani anazungumza. Mwanzoni nilijiona mimi nazungumza, lakini mbona nazungumza nikijizuia bado ile sauti naisikia inatoka kwa nguvu. Kwa hiyo majini yakanisumbua sana, yamenisumbua mno. Kafika mahali nikapelekwa nikasome dini.
Na samahani kidogo, kwa kipindi hicho upande wa shule ilikuwaje? Maana unasema ulikuwa na miaka 6, ina maana pia ni kawaida kwamba shule wengi wanakuwa kwa shuleni. Kwa upande wako ilikuwaje?
Nilikuwa bado sijaanza hapo.
Uko hujaanza.
Nilikuwa sijaanza bado. Kwa hiyo nikatakiwa nipelekwe nikasome dini sasa. Nilipoenda kupelekwa kwa mwalimu. Mwalimu yule kila akinifundisha anaonekana anafundisha mtu anayejua. Kwenye mambo ya dini anaonekana huyu anajua. Akinisomesha anaona mimi najua. Akisoma dua mwenyewe na anakuta tunasoma wote. Kanaangalia akanirudisha nyumbani. Akasema huyu kijana alishawahi kusoma popote? Akamwambia hamna, ndio tumemleta aanze. Sasa mbona anajua? Hajui huyu mwalimu. Ni mtundu mtundu tu, lakini hakuna anachojua. Huyu hajui chochote. Ni mtundu mtundu tu. Kwa hiyo we mfundishe, mfundishe. Mwalimu akikaa na mimi anasema huyu anajua huyu. Sasa ikawa inamsumbua. Kwa sababu nikifika mahali akianza kusoma tu, kuna sauti ndani yangu inasema. Sasa wakati mwingine kao tofauti na hapo huwa anaisikia mimi, lakini ikifika hapo mbele ya mwalimu inasikika na wote. Manake sauti inatoka ndani yangu inayosikika sasa moja kwa moja. Inaonekana kuna mtu anasoma Qurani, anasoma vitabu vya hadithi, anasoma dua. Sasa ikachanganya mwalimu, akamwita na mwalimu mwingine, ikamchanganya pia. Akasema hii sio kawaida. Basi imekwenda vile, ikafika mahali sasa siwezi kufundishika tena. Siwezi kufundishika. Sana sana tu ni kupewa tu mawaidha. Yaani kama maonyo hivi. Kama maonyo hivi. Pewa mawaidha. Lakini sasa huwezi kumfundisha huyu mtu anajua. Kama unapewa kama mawaidha tu, kwa sababu kila unachokizungumza kuhusu dini na kijua. Ikafika mahali sasa, siku moja yule mwalimu akanipeleka mahali tena. Nikakutana na mwalimu anayenifundisha dini kule. Nikakutana naye, kanajificha. Nikawa namwambia yule mwalimu wa uchawi sasa, huyu mwalimu wangu huyu ananifundisha dini na mimi najua uchawi ni mbaya kwa mujibu wa dini. Akasema, usijifiche, huyu na yeye ni mwenzetu, tena atafurahi kukuona. Mimi sikukubali. Akanifichua. Mwalimu akaja pale akasema, usipate shida kijana, uko sawa, tuko pamoja. Nikashangaa, hivi kumbe hata wenye dini wanaotufundisha dini na wenyewe wanapita njia hizi. Nikapata shida tena. Lakini bado akawa ananisihi, tulia, iwe siri yako, usitangaze. Hata tulipokutana kule kwenye chuo cha kidini akaniambia tena, akaniita pembeni, akaniambia sikiliza, haya uliyoyaona jana usiku yawe siri yako, usimwambie mtu, tubaki sisi na siri yetu. Haya ni mambo mazuri, sio mabaya, nitakueleza tu uzuri wake baadaye. Basi nikawa nimejifunza kwamba ucha Mungu ni wa mtu mwenyewe, sio ule wa kuzungumza. Lakini bado pamoja na bado napata shida, naanza kujiuliza, hata fulani yule, hata fulani yule inawezekana yuko hivi, hata fulani yule yuko hivi, inawezekana yuko hivi. Kumbe inawezekana mtu yoyote anaweza kuingia kwenye hii fani. Akawa ananiambia watu wote maarufu wako kwenye fani hii. Watu wote maarufu, yoyote maarufu, umaarufu wowote. Wakawa ananiambia umaarufu wa kimichezo, umaarufu wa kidini, umaarufu wa pesa, umaarufu. Huwezi kuwa maarufu bila kupita hii njia. Kwa hiyo wewe unaenda kuwa mtu mkubwa. Ingawa si kweli, walikuwa wanataka kunionyesha tu kwamba niko njia sahihi.
Okay.
Nikamwambia lakini hii si dhambi. Wasema wewe hujui, utajifunza kidogo kidogo, utajua tu. Tutakwambia kufanya nini ni dhambi na kufanya nini sio dhambi. Tutakwambia tu, lakini jifunze vyote kwanza. Alafu baadaye tutakwambia fanya hiki, usifanye hiki. Sasa imekwenda Ikafika mahali kulikuwa na tafuta lugha nyepesi, kulikuwa na kama hafla ya kidini hivi. Walialikwa watu wakubwa wa kidini kuja pale kwa ajili ya kufanya visomo mbalimbali. Wametoka mbali, wengi walikuwa wametoka Tanga mjini, kule ni kijijini. Sasa wakaanza visomo. Yule mwalimu wangu wa dini akaenda akakutana na mwalimu mmoja mkubwa sana pale aliyekuwa anaheshimika, alikuwa Tanga mjini, ni mtu alikuwa anaheshimika sana pale Tanga mjini. Akamwambia, bwana, hapa nina kijana ambaye huyu kijana ni kijana wa hapa kijijini, lakini kuna tatizo, tunataka tumpe elimu ya dini, ila hatuwezi kumfundisha tena kwa sababu kila tukimfundisha anaonekana anajua, inatupa shida. Sasa tunamsaidiaje huyu? Tuna wasiwasi haya anayeyasema huenda anayasema kwa nguvu ya majini, lakini yeye hakuna chochote anachokipata. Sasa haya majini yakija yakitulia, inawezekana yeye akawa hana elimu ya dini tena. Sema, hebu mlete. Nikapelekwa mbele ya mashehe pale, nikakaa. Wakaniuliza maswali mawili matatu ili wapate pa kuanzia, nikajibu kama nilivyoweza kujibu. Wakaniambia, kuna mtu yoyote unakutana naye anakufundisha kitu? Nikashtuka. Nikashtuka kwa sababu niliambiwa lile jambo nisiseme. Nikaanza kuogopa. Yule sheikh kaniangalia akagundua kitu. Akasema muacheni kwanza, tuanze kusoma. Wakaanza kusoma visomo na mimi nikajiunga nao, tukaanza kusoma wote. Soma soma. Akasema yuko vizuri, yuko vizuri. Baadaye akaniita pembeni akaniambia, we una mwalimu wako eh? Una mwalimu anakufundisha, acha hii dini, vitu vingine. Nikamwambia hapana. Akasema mimi najua kuna mtu anakufundisha vitu. Nikamwambia hapana. Unasikia nini ndani yako? Ndani unasikia kama kuna vitu vinaongea? Nikakataa kwa nguvu, hapana. Nikatamani kulia, nikaona sasa huyu ananipeleka kwenye kifo sasa. Hapana, hapana, hapana. Akasema sasa we una kitu ndani yako. Tuko wawili mimi na yeye. Akasema we kuna kitu ndani yako. Hicho kitu hakuna mtu mwenye uwezo wa kukiendesha. Hakuna mtu wa kukiendesha. Lakini wa kukiendesha anatakiwa awe wewe. Lakini wewe hujui mwalimu uliye naye sasa hawezi kukufundisha hicho. Anakufundisha vitu vingine kabisa. Lakini hiki ulicho nacho hawezi kukufundisha. Sasa mimi nataka nikufundishe. Taenda na wewe Tanga mjini. Ukifika mjini nitakufundisha hatua kwa hatua mpaka utajua yote. Yote utayajua. Ukishayajua utatumia. Ulicho nacho ni kikubwa sana na kizuri. Kabia, sasa mimi nitaendaje mjini huko? Nitaagaje nyumbani? Anasema asio kwa kazi yako. Hiyo ni kazi yangu mimi. Mimi ndio nitakupeleka mjini. Basi nikaa nimepuuza lile. Kaona tuachane tu, tukaachana. Nikarudi nyumbani. Usiku siku mwingi najisikia nimelala mahali ambapo sio, najiona kama nimelala, mbona kama naumia, kama nimelala chini sakafuni. Kushtuka nakuta niko kwenye ofisi ya yule sheikh, kwenye ofisi yake.